Wanawake! Wanawake! Mama Samia safi! Asanteni sana kina mama. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mwenyekiti wa Chadema Taifa Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe, Katibu Mkuu wa Chadema Taifa Mheshimiwa John John Mnyika, waheshimiwa wajumbe wa kamati kuu wa chama chetu, Mwenyekiti wa Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa Mheshimiwa Sharifa Suleiman, waheshimiwa viongozi wa mabaraza pamoja na chama, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama, Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu, waheshimiwa viongozi wa BAWACHA Taifa, mikoa, wilaya hadi misingi, Mwenyekiti wa CCM wa Mkoa wa Kilimanjaro, waheshimiwa viongozi wa dini, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, napenda kuchukua fursa hii kwanza kabisa kukushukuru kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya wanawake wa Chadema ya siku ya wanawake duniani tarehe 8 Machi mwaka 2023. Mheshimiwa Rais, karibu sana, jisikie amani, jisikie huru, jisikie nyumbani. Ninaomba tumpe kigelegele Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kabla sijaendelea na utambulisho, naomba nikutakie siku ya wanawake, nikutakie heri ya siku ya wanawake duniani kwa kusema Happy International Women's Day, Madam President. Naomba sasa niende moja kwa moja kwenye zoezi la utambulisho na ningependa kuanza kuwatambua viongozi wetu wa dini tulionao hapa. Nitaanza kwa kumtambua askofu wetu Dr. Shoo. Tafadhali naomba usimame ili uweze kuwapungia hadhara hii ya wanawake. Lakini pia tunaye shehe wa mkoa Shabani Mlewa, tafadhali naomba utupungie. Tunaye Askofu Godwin Mtika, askofu msaidizi Katoliki jimbo la Moshi mjini. Baada ya hapo, ningependa kutambua uwepo wa viongozi wa serikali pamoja na Chama cha Mapinduzi tulionao hapa. Ningependa kumtambua waziri wa maendeleo ya jamii Mheshimiwa Dorothy Gwajima. Ningependa kumtambua naibu waziri wa afya Mheshimiwa Godwin Mollel. Ningependa kumtambua mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Nurdin Babu. Ningependa kumtambua mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro. Ningependa kuwatambua wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walioko mahali hapa. Ningependa kutambua uwepo wa mkuu wa wilaya ya Moshi mjini Mheshimiwa Kisari Makori. Napenda kutambua uwepo wa wajumbe wa bodi ya wadhamini ya Chadema. Nianze kumtambulisha Profesa Lwaitama. Tunaye mama yetu Mama Ruth Mollel.
Baada ya hapo, naomba nitambue viongozi wakuu wa chama chetu. Naomba nianze na mwenyekiti wetu mpendwa sana, Mwamba, Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe. Ningependa kumtambua katibu wetu mkuu, katibu wetu machachari, kijana mpambanaji, Mheshimiwa John John Mnyika. Ningependa kutambua uwepo wa naibu katibu mkuu Zanzibar, Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa. Napenda sasa niende kutambua wajumbe wa kamati kuu wa chama chetu. Napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Alawi, John Pambalu, Ezekiel Wenje, Peter Msigwa, John Wegesa Heche, Mheshimiwa Gimbi Doto Masaba, Mheshimiwa Susan Limbweni Kiwanga, Mheshimiwa Grace Kiwelu, Mheshimiwa Gibson Ole Mesieki, Mheshimiwa mzee wetu mwenyekiti wa baraza la wazee Mzee Hashim, Sara Katanga, Zeudi Mvano, God bless Lema. Mgeni kutoka ughaibuni, karibu sana nyumbani. Naomba niendelee tafadhali. Napenda kutambua wajumbe wa Secretariat ya chama chetu taifa. Tunaye Mzee Rutembeka, tunaye Reginald Munisi, tunaye John Mrema. Baada ya hapo, Mheshimiwa Rais, we also have here with us our development partners, and with a great honor, I would like to recognize their presence. We have a country director of International Republic Institute, Country Director, Mr. Sental. With your delegation, Frederick Pusi, Fides, thank you. We also have here the country director of Konrad Adenauer Stiftung, Mr. Tillman. Could you please stand up? We are honored to have you here. Thank you so much. Mheshimiwa Rais, tunao viongozi wa NGOs. Naomba nitambue wawakilishi wa Ulingo, viongozi kutoka Ulingo. Naomba nitambue mwenyekiti wa asasi zisizo za kiserikali Dr. Lilian Bardi. Naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wa bodi wa asasi zisizo za kiserikali Dr. Mwantum Mahiza. Naomba niendelee na utambulisho. Naomba nitambue wanawake viongozi kutoka kwenye vyama vya siasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna uwakilishi wa vyama vya siasa 20 ikiwemo Chama cha Mapinduzi. Napenda nitambue watoa mada, naomba wasimame kwa umoja wao. Naomba nitambue marafiki wa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Freeman Mbowe, naomba kwa umoja wao wasimame. Niruhusu basi Mheshimiwa Rais niende kutambua viongozi wengine Kabla sijamaliza utambulisho wangu, ningependa kutambua Spika wa Bunge la Wananchi Susan Lyimo, Mheshimiwa Susan Lyimo. Ningependa kutambua viongozi wa baraza. Naomba kwa heshima na taadhima nitambue uwepo wa sekretari wa kamati tendaji ya BAWACHA Taifa. Kwa umoja wenu naomba msimame. Ningeomba nimtambulishe naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Nuru Ndosi. Ningeomba nimtambulishe Mheshimiwa Bahati Chum, naibu katibu mkuu wa BAWACHA Zanzibar. Ningependa nimtambue Aisha Machano, huyu ni mwenezi wetu wa baraza. Ningependa nimtambue Kulwa Lubuva, mweka hazina wetu wa baraza. Napenda nitambue kwa kanda viongozi pamoja na mabaraza, na nitaomba nitaje. Naomba viongozi wote wa chama pamoja na baraza za kanda husika mtasimama kwa umoja wenu. Tunaanza na kanda ya Victoria. Naomba msimame tafadhali. Kanda ya Serengeti, kanda anayotoka Msubati. Mheshimiwa Rais, hiyo ndio kanda yangu unayotoka katibu wa baraza la wanawake. Naomba niwatambue kanda ya kati. Asanteni sana kati. Naomba nitambue kanda ya magharibi. Naomba nitambue kanda ya Nyasa. Asanteni sana Nyasa. Naomba nitambue kanda ya Pwani. Naomba nitambue kanda ya Kusini. Ningependa kutambua dada zake na Mheshimiwa Rais wanaotoka kanda ya Unguja na Pemba, naomba msimame. Na nimalizie kwa kanda wenyeji. Naomba kanda ya Kaskazini. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Wanawake, naomba tumpe peoples ya nguvu Mheshimiwa Rais. Naomba koroga, koroga, simama, koroga, koroga. Koroga moja ya nguvu, koroga. People! People! Asanteni.
Wanawake, wanawake, piga vigelegele kwa katibu wetu wa BAWACHA. Makofi mengi kwa katibu wetu. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, kikundi cha ngoma sasa kutoka Songwe kiko tayari kwa ajili ya kuburudisha. Karibuni kikundi cha ngoma kutoka Songwe kwa ajili ya kuburudisha. Tuwapigie Songwe makofi wakati wanajiandaa.
Samia, Mbowe, Lissu, wanawake, Tanzania,
Katiba Katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya. Mheshimiwa Rais, sisi ni wanawake tuliopo mbele hapa. Tunaomba katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Asante.
Raisi, Mbowe,
Katiba mpya, Katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya.
Katiba iliyopo sasa ni katiba iliyosababisha wagombea wa 2020 wa vyama vya upinzani kukosa wawakilishi katika halmashauri zetu pamoja na wabunge.
Katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya.
Makofi na vigelegele kwa kikundi cha Songwe. Mheshimiwa Rais, nadhani umewasikia kilio chao ni katiba mpya. Kilio chao ni katiba mpya na katiba mpya ni sasa. Naomba wakina mama sasa tukae kumkaribisha katibu wetu wa Baraza la Wanawake, atakuja kutoa salamu za baraza. Tunaomba tumpokee wakati akitoa salamu kwa niaba yetu. DJ, naomba utuongoze.
BAWACHA, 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 BAWACHA.
Naomba tunyanyuke tumpokee katibu mkuu akiwasilisha taarifa kwa niaba yetu. Naomba wakina mama kwa uchangamfu, bashasha.
Twafurahia, twajivunia kuwa Chadema, kuwa BAWACHA, bara
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, Katibu Mkuu wa chama Mheshimiwa John John Mnyika, Mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Mheshimiwa Sharifa Suleiman, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Nurdin Babu, wajumbe wa kamati kuu, viongozi wote wa chama chetu pamoja na viongozi wa serikali na viongozi wa dini, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, naomba nichukue fursa hii kutoa salamu za baraza kwa niaba ya wanawake wote wa Chadema Tanzania. Naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, aliyetujalia sote tufike mahala hapa. Mungu amewasafirisha wanawake wote kutoka pande zote za Tanzania bara pamoja na visiwani. Napenda nichukue fursa hii kuwasalimia sasa Baraza la Wanawake wa Chadema kwa salamu yetu ya baraza. Wanawake! Wanawake! Tunakushukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika siku hii maalum sana kwetu wanawake wa Chadema. Mheshimiwa Rais, naomba utambue kwamba hatukukualika hapa kwa bahati mbaya. Ingawa ni maadhimisho ya Baraza la Wanawake wa Chadema, lakini hayalengi wanachadema peke yao. Hili ni jumuiko la wanawake wote na wewe ni mwenzetu. Ndio maana hatujawahi kuwaalika marais wengine wa jinsia ya kiume huko nyuma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha sana ili uweze kusikiliza changamoto ambazo wanawake wa upinzani wanazipitia na tunaamini utaweza kwenda kuzitolea ufumbuzi. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Mheshimiwa Rais, BAWACHA imeunganisha wanawake wote wa Tanzania, inawawakilisha, inawaongoza na inawasemea. BAWACHA ni sauti ya wanawake wa Chadema, lakini pia ni sauti ya wanawake wote wa Tanzania. Tukitambua tumelijenga baraza imara, baraza lenye nguvu, baraza lenye wanawake wapambanaji na baraza lenye ushawishi mkubwa katika jamii yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, uko mahali sahihi. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Pamoja na kwamba wewe una chama chako unachokiongeleza masuala yanayohusu vilio vya wanawake wa Tanzania. Hatuwezi kusahau vilio vyetu, na leo tumepata fursa ya kukueleza. Mheshimiwa Rais, naomba nikukumbushe, kwa mujibu wa takwimu za sensa uliotangaza wewe mwenyewe, zinaonyesha kwamba wanawake ni jeshi kubwa. Tupo milioni 31. Ukubwa wetu sio tu kwa wingi wa idadi yetu, bali kwa kodi tunazolipa katika taifa hili na mchango tunaotoa katika taifa hili.
Lakini Mheshimiwa Rais, hadhi ya akina mama na watoto wa taifa hili halifanani na mchango wanaoutoa. Wanawake tunaishi maisha duni. Mheshimiwa Rais, hatuna uhakika kama unalitambua hilo. Mheshimiwa Rais, naomba kukujulisha kwamba hapa ukumbini na kule nje tuna wanawake 3234 waliosafiri kwa nauli zao kutoka pande zote za Tanzania bara na visiwani kuja mkoa wa Kilimanjaro kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Akina mama hawa wanawakilisha wanawake wa Chadema 4,215,783 ambao ni wanachadema. Lakini kubwa kuliko Mheshimiwa Rais, wanawake hawa wanawakilisha wanawake milioni 31 nchi nzima, wenye vyama na wasio na vyama. Nipo hapa kusisitiza BAWACHA ni sauti ya kina mama wote, ukiwemo na wewe Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, unapokuwa kule kwako kwenye chama chako, inawezekana wanawake wenzetu wa Chama cha Mapinduzi hawakuambii ukweli, wanakuambia mambo unayopenda kuyasikia kama mama anaupiga mwingi. Hata mahali ambapo walistahili kukueleza changamoto za wakina mama ili uweze kuzitatua. Sisi BAWACHA tunaamini kwamba pamoja na mazuri unayoyafanya, utafungua sikio lako na kusikia na kufanyia kazi yale ambayo yanahitaji utashi wako, ambayo hayajaguswa kabisa, ambayo yameguswa kwa juu juu, na leo tunashukuru tutapata fursa ya kukueleza. Tunafahamu pamoja na jitihada zako ambazo unafanya kujenga Tanzania ya haki, amani, usalama na utengamano, wapo wengi ambao wanajaribu kukukatisha tamaa Mheshimiwa Rais. Si jambo la bahati mbaya kwamba wengi wao wanaojaribu kukatisha tamaa ni wanaume. BAWACHA tunakuambia usiogope. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu cha Mithali sura ya 31 aya 16 hadi ya 17 kwamba, na nukuu, mwanamke mwema hufikiria kununua shamba na kisha kulima zabibu kwa faida ya jasho lake. Huwa tayari kufanya kazi kwa nguvu na kuimarisha mikono yake. Maana yake ni kwamba mwanamke akidhamiria jambo lake atalifanikisha kwa njia yoyote. Mheshimiwa Rais, tunatambua unafanya jitihada nyingi kwa kushirikiana na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Freeman Mbowe kuhakikisha tunapata katiba mpya na tume huru ya uchaguzi kabla ya 2025. Usiogope hujuma za wanaotaka ushindwe kama wao walivyoshindwa huko nyuma. Ukichunguza vizuri Mheshimiwa Rais, hata hao wanaopinga dhamira yako ya kupata katiba mpya hawakupingi bali wanakupima. Ni wakati wako sasa Mheshimiwa Rais kuandika historia ambayo itasomwa vizazi vijavyo. Mheshimiwa Rais, sasa naomba nizungumzie baraza letu la wanawake. Baraza la Wanawake wa Chadema BAWACHA lilianzishwa rasmi na kutambuliwa kwenye katiba ya Chadema mwaka 2006, na tangia hapo baraza la wanawake Limekuwa chombo kwa chama na jamii kwa ujumla katika kusimamia na kutetea haki za wanawake nchini. Lengo kuu ni kuhakikisha wanawake wanashiriki katika michakato yote ya kisiasa, kiuchumi, kijamii ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Rais, kukubalika na kutambulika rasmi kwa harakati za wanawake katika maendeleo ya dunia zilizaa matunda mwaka 1977 ambapo Umoja wa Mataifa ulipitisha rasmi tarehe 8 mwezi Machi kila mwaka kuwa siku maalum ya kutambua mchango wa wanawake duniani kote. Kwa muktadha huo, wanawake wa Tanzania kama sehemu ya wanawake duniani tumekuwa tukijumuika na wanawake wengine duniani kote kuadhimisha siku hii kila mwaka. Mheshimiwa Rais, sisi wanawake wa Chadema BAWACHA hatujabaki nyuma katika maadhimisho haya. Umekuwa ni utamaduni wetu kusherekea siku hii kwa kuzunguka mikoa mbalimbali kulingana na utayari wa mkoa husika. Kwa mwaka huu mkoa wa Kilimanjaro ndio wenyeji wetu. Wamepokea wanawake kutoka kila kona ya nchi hii kwa kutambua na kusherehekea sauti ya mwanamke duniani. Mheshimiwa Rais, lengo kubwa ya siku hii ni kufurahia na kutathmini mafanikio ya wanawake katika nyanja za kiuchumi, kijamii, kisiasa, kuongeza uelewa kuhusu haki na usawa wa kijinsia. Pia ndio imekuwa siku maalum kwa wanawake kupaza sauti zao pamoja juu ya mambo mbalimbali yanayohusu maisha yetu ya kila siku. Tathmini hiyo hutoa sura ya tulipotoka, tulipo, kuweka dira na tunapoelekea. BAWACHA hutumia jukwaa hili kama sehemu ya kujinoa, kuongeza uelewa wa masuala mbalimbali. Na leo tunao watoa mada watatu, Bi Navina Justin Mutabaz ambaye atatoa mada ya teknolojia na ubunifu kama nyenzo ya kutatua changamoto mbalimbali za wanawake kwa ujumla. Tunaye Bi Naemi Silayo atatoa mada juu ya haki za kikatiba za wanawake na usawa wa kijinsia. Lakini tunaye Dr. Jesus Maleo ambaye atazungumzia afya ya akili na madhara yake kwa familia. Mheshimiwa Rais, kauli mbiu ya mwaka huu ni teknolojia na ubunifu chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Kauli mbiu hii inaendana sawia na programu ya chama chetu ya kukifanya chama kinachoenda kiteknolojia katika uendeshaji wake. Tunayo programu ya Chadema Digital na hivyo hivyo baraza letu BAWACHA Next Level, BAWACHA ya kidijitali. Mheshimiwa Rais, teknolojia na ubunifu vina faida nyingi ikiwemo kuruhusu upatikanaji wa habari kirahisi, maarifa ya haraka, mawasiliano, kuongeza tija na ufanisi, huchangia afya za watu, kuunda taaluma na ajira. Imekuwa pia njia ya kurahisisha kazi za kila siku katika maisha ya wanadamu. Imeongeza utandawazi na kuendeleza usawa. Mheshimiwa Rais, kutokana na ukweli kwamba mkusanyiko mkubwa kama huu wa BAWACHA kila mwaka unatanguliwa na shughuli mbalimbali za kijamii zinazofanywa na wanawake katika maeneo husika, ikiwemo kutembelea vituo vya watoto yatima, kufanya usafi wa mazingira, kusafisha masoko, kupanda miti kama tulivyofanya mkoa wa Kilimanjaro, kufanya shughuli mbalimbali za utalii. Na jana wanawake wa BAWACHA waliweza kutembelea vituo vya utalii katika mkoa wa Kilimanjaro. Mheshimiwa Rais, napenda kukueleza mambo mahususi yanayohusu mwanamke sambamba na theme ya mwaka huu. Kwa upande wa afya, vifo vya wanawake wanaojifungua na watoto wachanga bado vipo juu. Takwimu za Benki ya Dunia mwaka 2022 zinaonyesha kuwa kila mwaka watoto 1000, katika kila watoto 1000 watoto 30 hupoteza maisha. Asilimia 64 ya vifo hivyo ni watoto wachanga wa chini ya miaka 5. Mwaka huu pekee, mwaka 2022, wanawake 556 kati ya wanawake 100,000 wamepoteza maisha. Maana yake ni kwamba teknolojia na ubunifu haijaokoa maisha ya mama mjamzito na mtoto mchanga katika taifa letu. Ni wito wetu wa serikali kwamba iweke utaratibu wa kutenga fedha za kutosha kwa ajili ya masuala ya utafiti kwa kutumia teknolojia na ubunifu Ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa za kidijitali na kusaidia kuokoa afya ya mama na mtoto. Kilimo. Mheshimiwa Rais, Chadema inakubaliana na tafsiri ya Shirika la Chakula Duniani FAO kwamba usalama wa chakula ni pale ambapo watu wote kwa nyakati zote wanapata chakula cha kutosha, salama, chenye virutubisho vinavyokidhi mahitaji ya mlo kamili kwa siku. Mheshimiwa Rais, wanawake wa Tanzania wametengeneza sehemu kubwa ya wakulima wadogo vijijini. Wanalima kwa kutumia jembe la mkono. Wakati tunazungumza kuhusu umuhimu wa teknolojia katika kujikwamua, ni wakati sahihi sasa kwa serikali kuwekeza katika kuwawezesha wanawake kupata mitaji ya pembejeo ili kuweza kulima kilimo cha kisasa chenye tija. Upande wa fedha, Mheshimiwa Rais, mifumo rasmi ya kiuchumi na fedha haiwajumuishi wanawake wengi wa Kitanzania, hasa wanaoishi vijijini. Mathalan, taasisi za kifedha kama benki haziwapi fursa ya kupata mitaji wanawake hawa. Hata hivyo, miaka 5 iliyopita ujumuishaji wa wanawake katika mifumo ya kifedha kwa njia ya kidijitali uliongezeka, kwa maana Women Digital Financial Inclusion. Lakini baada ya kuweka tozo katika miamala ya simu imepunguza ujumuishaji huo, na hii imeathiri uchumi wa wanawake. Mheshimiwa Rais, kuna mambo mengi ambayo yanastahili kufanyiwa maboresho kimkakati ili kuwakwamua wanawake wa Tanzania na hali yao ya umaskini. Lakini pia linalopaswa kufanyiwa kazi ambalo sisi tunashauri kama BAWACHA ni kuboreshwa kwa mitaala ya elimu ili kuwawezesha wanafunzi kujifunza taaluma kwa kuzingatia mahitaji ya wakati uliopo. Sambamba na hilo, ni wakati sasa kuandaa na kutekeleza mpango mahususi wa kuwawezesha mitaji na miundombinu wanafunzi wa kike wanaosoma masomo ya sayansi na teknolojia ili kuwa na kizazi endelevu katika sekta hii muhimu. Mheshimiwa Rais, BAWACHA tunakupongeza kwa jitihada zako pamoja na mwenyekiti wetu Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa kuanzisha mchakato wa maridhiano ambao unalielekeza taifa katika kujadili haki kama msingi wa amani. Bila haki kutendeka, maadhimisho haya hayana maana. Ni wajibu wetu na kila mwanamke kulinda na kutetea haki ya kuishi. Kila binadamu anayeonewa, anayedhulumiwa, anayeuawa, anaumiza ziwa la mama lililomnyonyesha. Mheshimiwa Rais, jeshi la BAWACHA lililopo hapa na wengine wanaotutazama popote walipo ni wazazi. Hatufurahishwi na mauaji yanayotokea katika maeneo mbalimbali yanayofanywa na jeshi la polisi, hasa katika vituo vya polisi na maeneo mengine ya ukamataji. BAWACHA tutaendelea kutetea haki ya kuishi, haki ya uchaguzi, haki ya kupata ajira, haki ya kupata huduma bora za afya hasa za wanawake na watoto. Haki hizi zote zimekuwa zikivunjwa kinyume cha katiba. Hiki ndio kiini cha mapambano yetu kama Baraza la Wanawake wa Tanzania, fursa ambayo wanastahili lakini wamekuwa wakinyimwa. BAWACHA tuko tayari kushirikiana na wewe na yeyote anayetoa haki bila kujali itikadi. Kila mtu anayetazama umati huu uliopo hapa ukumbini anashuhudia kuwa tupo imara na kwamba wanawake ni jeshi kubwa. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kushukuru ofisi yako, ofisi ya Rais, hasa katibu wako wa Rais akishirikiana na kaka Magoti kwa ushirikiano ambao wametupa. Nimefanya kazi vizuri sana na kaka Magoti, tumeshauriana pale palipokuwa na changamoto, ameweza kunipa ushirikiano na kupata ufumbuzi. Lakini kipekee ni mshukuru mkuu wa mkoa Mheshimiwa Nurdin Babu kwa ushirikiano aliotupa muda wote tuliokuwa hapa tangu tarehe 2, na hata tulipotokea changamoto ya kupanda miti katika manispaa ya Moshi mjini Aliweza kuingilia kati, na baada ya siku ile alipoingilia kati, basi zoezi lilienda vizuri. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Napenda kushukuru kamati nzima ya maandalizi kwa upande wa ofisi ya Rais, lakini pia kwa upande wa Baraza la Wanawake wa Chadema, hasa kamati tendaji ambao wamehakikisha wanawake wanafika hapa kutoka katika mikoa yenu. Baada ya salamu hizo, Mheshimiwa Rais, sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti wa Baraza la Wanawake wa Chadema Taifa, Mheshimiwa Sharifa Suleiman kwa ajili ya hotuba yake. Karibu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Wanawake Peoples. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninawapenda BAWACHA wote na wanawake wote Tanzania.